Kuna namna mnaamini pressure imetengenezwa na mambo ya nje ya uwanja?
Nataka nisimame kama mchambuzi.
Mchambuzi, hebu tupigie uchambuzi wako.
Nataka nisimame kama mchambuzi.
Shabani Mandala.
Ya, kwanza nashauri. Nishauri serikali pamoja na sisi. Hizi mechi hizi za timu za taifa zinatofautiana level na age. Kumbuka hii ni timu ambayo age yake ni ndogo. Kuna baadhi ya matukio anaweza akayapokea tu vile tu kibinadamu. Unajua mtoto kuna tukio anaweza akalipokea katika moyo wake kwa jinsi ilivyo. Narudia tena, kwa nini watoto walifika mpaka finali? Kwa sababu ile pressure kubwa yani kuwapa mzigo ule kama taifa ulikuwepo kwao, kwa upande wao ulikuwepo haupo, na ndio maana walifika hapa. Na inawezekana Msajili akachambua vizuri tu kwamba mpira ulikuwa hivi, lakini ukiangalia jana kuna katika safu ya ushambuliaji kuna ule umimi kwamba nataka nifunge mimi, nataka nifunge mimi, nataka jako tunatakiwa tushinde magoli mengi sana, kwa hakuna umimi pale mbele katika safu ya ushambuliaji. Sasa ile pressure ambayo tulitengeneza sisi wenyewe, silaumu kwamba eti kuipokea timu ya taifa au kuichukua timu yetu ya taifa na kuishika mikono na kuipambania, sio kama nalaumu kwamba kitu kibaya, ila mimi nilitamani hii mechi tungeifanya tuiangalie tu, alafu angechukua kombe ndio tukitengeneza hii pressure, kuwapongeza, kuwasubiri, kuandalia mashughuli, kuwafuata kama na ndege huko baada ya kushachukua kombe, kuliko baada ya kuingia finali ndio tuanze kuitengeneza hii pressure kubwa kwa upande wao wao, na mpaka ameingia ile shoko katika mioyo yao. Ndio maana umeona kuna ile matukio ya mbele katika safu ya ushambuliaji, ile nafasi unaona kabisa ya kushinda, kumpa mwenzake pasi ya kushinda atakafunge yeye. Unaona kabisa nafasi ya kutengeneza magoli, lakini kuna ule umimi kwenye safu ya ushambuliaji. Ila mimi naamini tusingewapa pressure kubwa watoto, jana tungechukua ubingwa. Mimi naamini imani yangu inavyonipa. Pressure tu hapa. Sio kama nalaumu kusupport. Sio kama nalaumu watu kwenda kusupport tukio, lakini nilitamani hii mechi sio wamechukua, tungewafanyia kama surprise. Sio wameingia finali, tungewaangalia kama vile tulivyofanya nusu finali huko walipopita, tu tuna kama tuwaoni hivi.
Kwamba okay. Yes.
Wangechukua ubingwa ndio tukianza sasa kuleta pressure sasa ndio kwenda kuwapokea.
Lakini nyinyi Mandala amkawii ninyi kubadilika. Lingetokea la kutokea hapa kwamba hizi jitihada hazijaonekana, mngesema kwamba watu wamesusa.
Sikiliza, sikiliza.
Hawajatoa support.
Sikiliza kwa sababu kama hapa
Ila watu wameonyesha jitihada za kusema kwamba tuna support timu, leo tunageuka kusema kwamba imeongeza pressure.
support
Mimi ngoja nimsaidie kitu.
Si binadamu.
yani hapa mimi hoja yangu ya msingi po hivi.
Mandala si binadamu.
Hoja yangu ya msingi mbona tuko unielewe.
Mimi nimekuelewa hoja yako.
Hoja ya msingi pointi po hivi.
Lakini ikijitokeza
Kwenda kuwa support sio jambo baya, ni jambo zuri. Hila heji ndio maana mimi napenda kurudia mfano rahisi. Mchezaji akiwa mdogo anakuwa na ile pressure ya mechi. Mfano kama Simba na Yanga. Nakupa mfano rahisi uelewe. Utakuta mchezaji Mtibwa anacheza vizuri, ana perform, City timu nyingine anacheza vizuri, akija Simba au Yanga kile kiwango kione. Kwa nini? Anakuja kwenye timu yenye pressure. Kwa hivyo jinsi anavyocheza kwamba huku juu kuna mashabiki wengi wana pressure, kwa hiyo kiwango chake kinafanya nini?
Yenye pressure.
Kinakuwa na hofu. Ndio hawa watoto kwamba ni wadogo. Kwa nini walifanya vizuri kwanza? Walifanya vizuri kwa timu haina pressure. Kwamba sisi tunacheza tu. Kwa nini jana umeona kuna ule umimi wa hata kufunga magoli? Ile pressure ambayo sisi tumeitengeneza wenyewe. Na sio mbaya, ni kitu kizuri, serikali imefanya kitu kizuri kwa support. Lakini kwa age yao wao, hii pressure kwao imezidi kuwa kubwa, na ndio maana pia naona hivi.
Okay, lakini mwisho wa siku walihimili ile pressure mpaka kaenda kwenye changamoto ya mkwaju wa penalty. Nje ya kukosa kwa Mbegu pamoja na Kilendemo. Lakini walihimili pressure kwamba tunaweza tukapambana ndani ya changamoto za mkwaju wa penalty. Haijatokea ile. Haya maoni ni vitu vya kawaida sana. Na mimi huwa naamini kama unatoa maoni katika mlengo chanya na wahusika wakapokea, sio jambo baya. Tutizame hiki kilichofanyika. Leo maoni yameanza kwamba timu itakayopata nafasi ya kumsajili mchezaji ambaye ametoka kwenye Serengeti Boys hii iwe ni mlengo wa kupewa nafasi club level, sio kwenda kukaa bench. Wewe unaiona wapi kesho ya Serengeti Boys baada ya hapa?
Kwanza mimi ni wapongeze vijana wetu. Wamefanya kazi kubwa sana ambayo kwanza imekuwa ni kutu surprise wa Tanzania. Mimi mara nyingi sana tangu mwaka jana nimekuwa nikiwa muumini wa kushauri sana serikali kuwekeza katika soka la hawa vijana. Na nipongeze sana Wallace Karia, lakini pia na serikali kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na huo utaratibu wa kuinvest kwa vijana. Lakini leo hii tunavyozungumza wamekuwa wanawekeza. Tunaona kuna chuo cha vijana, academy ipo Tanga, lakini pia vile vile Kigamboni, umeona. Kwa ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho umefanya na tulichelewa, lakini hapa tulipoanzia sio mbaya. Kama tungekuwa tumeanza before, saizi tungekuwa wapi? Unawazungumzia Senegal ambao wana vyuo Vyuo, yani unazungumzia academy zipo zimetapakaa. Wachezaji wengi wamezaliwa pale, wanakuwa umeona kitu kama hicho. Kwa lazima ukubali hapa tulipofikia. Tumeanza tu mwaka jana, mwaka juzi, lakini tumefika kwenye level hii ya finali. Je, tungeanza mwanzo? Mimi niwaambie wanaolaumu, kuna kitu hapa brain ya watu hawajajua. Ukiona shabiki yoyote analaumu na wengine imefikia tu wanaenda mbali, wanasema wamefurahi sijui nini. Yaani ni ujumbe natamani umfikie Msigwa, umfikie BMT, umfikie mpaka waziri.
Ndio.
Yaani yale malalamiko ya hao mashabiki, unaona wanafurahi, wengine wanafanya hivi, wanakebei, wanafanya hivi. Yaani wale hawakebei timu yetu ya taifa ya hawa vijana. Kuna mtu alitangulizwa pale kama kiongozi wa mashabiki kwenda kule Morocco. Yule ndo source na ndo chanzo cha haya yote. Na yule ndo wanamuwinda, nikwambie tu kweli. Wanasubiri hapa, wanataka kuanza presi kwa sababu tunaelekea kwenye michuano ya AFCON. Huyu mtu alishawahi kuanzisha kikundi cha kusapoti timu ya taifa, lakini baadaye hapo hapo wakati ameanzisha tu kikundi, haikuchukua hata mwezi mmoja, akatokea kashfa ya kumtukana Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira Tanzania. Baada ya Simba kutoa sare na Azam, akamtukana sana Wallace Karia. Tukajiuliza Wallace Karia kaingiaje kwenye sare hii? Umeelewa bwana? Akaharibu lile kundi moja kwa moja, mainfluencer wote wa timu ya taifa wote wa Simba na Yanga na wengine wote wakaondoka. Kaja kulianzisha tena juzi, na bahati nzuri au mbaya BMT wakalisajili lile kundi, likawa liko active vizuri tu. Mainfluencer wote wa Simba na Yanga, Azam na kwingine kote, wote walikuwemo mule, wote unaowajua wewe.
Kizinga huyo.
Lakini dakika za mwisho hakuna mpaka hata mtu mmoja aliyesalia kwenye lile kundi. Alafu yule bwana ndo kapewa watu 20 hao waende wakasupport.
Kwa hiyo walioenda kule mashabiki kupitia hilo kundi ni 20.
Alipewa watu achukue watu 20. Lakini katika watu waliokwenda mule, maskini ya Mungu, sijui BMT hawajui kama wale watu waliokuwa wameandaa kundi la kusupport timu ya taifa hawapo tena kwenye lile kundi, kawasambaratisha watu wote. Na
Kwa hiyo kumbe ndio maana inaonekana kwamba ninyi mmegawana.
ndio maana unaweza kuona mashabiki.
Kama kuna vichuki vinaendelea, vina
Kwa
Kwa hiyo ninyi bwana na nyinyi mnazingua.
competition.
Hivi nyinyi mnazingua bwana.
hatuzingue.
Mnatengenezaje makundi kwenye ishu ya kitaifa?
Sio kutengeneza makundi.
Sio kutengeneza.
Narudia tena.
Yaani mpaka hapa manake hii ni ishu ya makundi mshatengeneza.
Yaani mimi ninachozungumza,
Wewe huwezi kufikia pahala unasema kwamba kuna mtu pale mnamuinda. Anawindwa katika engo gani?
nisikilize sasa kwanza. Limetengenezwa kundi la kusapoti timu ya taifa. Hawa ni sio aliyewapa idhini.
Aliyewapa idhini ya kutengeneza hilo kundi ni nani?
Nimerudia tena hapa. BMT walisajili.
Walisajili bila ninyi kuna nini kulicreate?
Lile nisikilize vizuri brain. Lile kundi linaitwa Tanzania Sports Influencers kwa ajili ya kusapoti timu zote za taifa.
Na limesajiliwa.
BMT walisajili. Na hata hapa East Africa walikuja, unakumbuka kuna kipindi walikuwa wanasema mama tu ndege sijui ni nani, unakumbuka?
Nakumbuka.
Tulikuwa na morali, watu walikuwa na morali ya kutosha. Mimi nikwambie wale ma-influencer wote wakina Kisugu, Godianga, Kevo, wakina Fumau, wakina nani, sisi tumefanya hamasa kuelekea kwenye michuano ya CHAN.
Hawapo.
Tumejaza uwanja hamasa siku mbili, na hata hapa watu walikuja. Fumau akipiga shairi nchi nzima inaitika. Lakini wale wote tulikuja tukawekwa sehemu moja kwa sababu wote tumefanya hamasa, tuko vizuri na wananchi na Watanzania wanatukubali. Tufanye hichi kitu, tutengeneze kitu ambacho tutasupport timu yetu, tunaenda kwenye michuano ya AFCON. Lakini sasa yule bwana akawa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wake natamani hata BMT wawaite wale watu wote wawaulize ni kwa nini hili kundi limekuwa hivi. Wanafikiri watu wanavyolalamika sijui nini na nini.
Kwa hiyo kifupi ninyi hamzungumzi lugha moja mpaka sasa hivi.
Hakuna lugha moja, ndio maana unaona
Hamna, hawapo. Yaani kiufupi
Kwa hiyo wengine mmechinjwa baharini.
sio kuchinjiwa, watu wamejitoa.
sasa sio kuchinjwa baharini. Mandala, subiri kwanza.
Wamejitoa au mmekatwa?
Subiri kwanza. Wametolewa. Umeona kwa mfano pale kuna watu wameonekana, ameonekana Kisugu, Pasi Milioni, Godianga. Umeelewa? Hao watu ukiwatafuta watakwambia wameenda Morocco kwa njia zipi. Lakini yule bwana kwa sababu alipewa watu 20.
Na ambao hawajaenda
Wewe umemwona shabiki yote wa Azam?
20. Sijamuona.
Hakuna shabiki yote wa Azam.
Hata mashujaa sijamuona.
Yule bwana akachukua mashabiki wa Simba wote mpaka kile kigoma cha Simba kile King Faida.
Kwa hiyo
Kabeba kapeleka kule. Sasa hapa unawagawa, yani issue ya mashabiki hutakiwi kuleta Usimba na Uyanga.
Nabii Meja naye ni shabiki wa Simba.
Sasa mimi haeleweki.
Sasa Meja anakuambia anatengeneza ile kundi ili apate hela.
Sawa, tunaangalia of course kesho ya Serengeti Boys. Inaonekana kwenye kesho
Kwa kumbe pressure ni ya mashabiki jamani.
ni pressure ya mashabiki. Yaani hii kesho ya Serengeti Boys ina mambo mengi sana Nsajibu ukiitizama.
Hao mashabiki aliowapeleka kule.
Ndio.
Kwa kuwa tunaiangalia kesho ya Serengeti Boys, hawa vijana wanahitaji support.
Yeah.
Tuna World Cup mwishoni mwa mwaka.
Ipo.
Wapi? Katari.
Katari.
2000 na of course mwezi Novemba to December, kitu kama hicho. Ukijaribu kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zinaeleza kutoka Senegal, narudi kwa hoja ya shabiki of course Kizinga.
Kizinga.
Jana kwa shots ambazo tulikuwa tunaonyeshwa pale, huku naona mashabiki wa Senegal wanawake ni wengi sana. Kama ulipata nafasi ya kushuhudia, wakina mama wako tosha.
Wapo wengi akina mama wapo kutosha.
Sasa taarifa zinaeleza kwamba wale wanawake ni utamaduni ambao Senegali wameutengeneza.
Wana utaratibu.
Ndio.
Senegali wametengeneza utamaduni ambao upande wa wazazi hasa wanawake wanapewa nafasi either ya kusafirishwa au vyovyote itakavyowezekana na baadhi ya mashabiki wengine wachache kwa ajili ya kwenda kusapoti vijana wake wapi uwanjani.
Kidogo kidogo Mbogole.
Kwa hiyo Kizinga au maybe Mandala yupo uwanjani anacheza, jukwani anamuona mamake kwamba mama yupo kule anamhamasisha.
Kuna kitu
Watu walioenda kwenye hii safari ya Serengeti Boys,
Yeah.
sina hakika kama kuna mzazi alipewa nafasi ya kwenda. Tupige hesabu, wale vijana wanafika ngapi?
25, 26.
Watu wameenda zaidi ya 100.
250 huko.
Tupige wastani wa juu 30 vijana wote. Omba wazazi mmoja mmoja, hata wawili, 60.
Mzazi mmoja mmoja. Hata wawili ni 60.
Unafikiri wale wangeenda, wale vijana wangehamasika kiasi gani? Anacheza football afu jukwani yupo mzazi wake. Yaani tufanye huo utamaduni wa Senegal wanaoufanya.
Yeah, kwanza ni kitu kizuri anachokifanya Senegal. Lakini sioni ulazima kufanya kila kitu ambacho anakifanya Senegal.
Okay.
Kila mtu ana njia yake ya kupita ili kuweza kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo ambacho mimi nakiona cha msingi sana kwenye hii swala la mashabiki kusafiri, nadhani wanahitaji kwenda mashabiki ambao wanaenda kutoa hamasa kwa ajili ya timu na sio kwenda kuangalia mpira, labda kuwa na ajenda zao nyingine. Hiyo ndio hoja ya msingi.
ndio.
Yaani sio ni mimi saizi tuende kusema kwa sababu Senegal anapewa kina mama basi na sisi tupewe kina mama. Pia mazingira yanatofautiana. Nazungumza Senegal ni taifa la mpira. Yaani leo hii wale watoto 30 wa Serengeti Boys, mna hakika wazazi wao wapo tayari kwenda Morocco kuangalia mpira? Tunajuana sisi wa Tanzania, wazazi wetu sisi. Kwa mfano tuliopo tu hapa, nani mama yake leo hii kwa mfano labda ni mchezaji angekuwa yupo tayari kwenda Morocco?
Lakini kuna wengine wapo wengi kwenda, wanaweza kaenda.
Wengi ni wachache. Wapo lakini ni wachache. Kwa sababu hata viwanjani, achana kwenda Morocco.
Yaani uchache unaopima kwenye ngo gani?
Uchache upo hivi.
Yaani mimi nafikiri ni tukio ambalo tulikuwa tunaweza kulisogeza kwa watu tuone mapokeo.
Ipo hivi brain.
Yaani ukijilimiti uchache.
Kabla hatujafika huko, tuna mazingira yetu halisia ya Kitanzania. Kwenda tu uwanjani wanawake ni miaka 5 hivi karibuni ndio tumeona idadi inaongezeka, na hao wanaoenda wengi ni mabinti wadogo wadogo. Huko nyuma huo utamaduni haukuwepo.
Naomba nikuchallenge kidogo kidogo tu Nsajigwa.
Sasa ngoja nimalizie. Wakati huo utamaduni kwenda tu uwanjani ndani ya taifa haupo. Yaani tu kutoka Temeke labda unakatandika kwenda Benjamin Mkapa, Temeke ile ile ni ngumu. Huyo mtu umtoe mpeleke Morocco, ingewezekana? Hilo ni kwenye eneo la utamaduni. Kwa wale Senegal wana huo utamaduni tangu muda mrefu, kitu ambacho kwetu hakikuwepo.
Sawa. Unaikumbuka Mbeya City? Wewe ni shabiki wa Mbeya City.
Naikumbuka.
13 14 wako Premier League.
Ndio.
Miongoni mwa sifa kubwa Mbeya City ambao uko nayo ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao ni wakazi wa Mbeya, wazao.
Wazao.
Ni kitu ambacho chini ya Mwambosi pamoja na Maka Mwalwisi kilifanya watu wa Mbeya wawe proud na timu yao.
Sawa.
Naenda uwanjani namshuhudia Nsajigwa, namshuhudia Mandala Kizinga.
Ambao unamjua
Ni mtu ambaye anatoka mtaani kwangu, jirani yangu.
Jirani yangu, rafiki yangu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja kikatengeneza idadi kubwa zaidi ya mashabiki na watu kuipenda timu kutoka moyoni. Yaani unaweza kaja Simba Yanga, lakini unakuta Mbeya City anaongoza kwa mashabiki kwa kuwa tayari ana mtu ambaye anatoka mtaani kwake.
wana timu yao, mashabiki wao. Na kwa rekodi nyingine naokupa.
Mimi nimekupa tu hicho kitu kidogo.
Rekodi nyingine naokupa. Mbeya City ndio timu kuitoa Simba na Yanga ndio timu iliyouza jezi nyingi kuliko timu yoyote kutoka Tanzania.
Sasa kwenye hiyo kesi na tunazungumzia, yani kuona sura ambayo unaijua hii hapa iko hapa ni kitu ambacho huwa kinatengeneza kitu gani? Yani kitu fulani ambacho ni special. Sikatai unachokizungumzia, kila mtu ana njia yake ya kupita. Tunazungumzia kesho ya Serengeti Boys kwenye
Yaani katika hilo, kabla hujaenda katika hilo, mimi sijakukatalia kwamba ni jambo ambalo ni baya, ni jambo ni zuri. Lakini hoja yangu ilikuwa ni moja tu.
sio lazima kuiga.
Njoo, sio kuiga sio kitu kibaya, kama ni kitu kizuri. Njoo kwenye uhalisia wa maisha yetu. Hawa watu mnaowataka waende Morocco, hapa tu nyumbani huwa wanaenda.
Ya hivyo.
Ni ngumu.
Sasa kidogo hapo kidogo na kitu nataka niweke sawa juu ya hili swala la Kizinga.
Okay.
Kitendo cha kuitwa Tanzania Sport Influencer maana yake ni influence ya watu. Yaani na maana yangu, foka mimi hapa nikipita hivi mtaani, Mandala hujaenda Morocco, mtu simjui nakutana naye mtaani huko. Tafsiri ni nini? Kwamba mimi na influence ya watu nyuma. Umeelewa vizuri? Na ndio maana ikatengenezwa kikundi cha Tanzania Influencer. Kwa Kwamba watu ambao wenye hamasa, nisikilize vizuri. Watu wenye nini? Wenye nguvu mitandaoni, wa Simba, wa Yanga na wa Azam. Ndio tafsiri sahihi ya ile group. Maana yake kwamba nguvu yetu sisi tukiunganisha kwamba labda mimi na followers 100,000 na followers shilingi ngapi wangapi, influence yetu tunaitengeneza, tunahamasisha nguvu yetu kuhamasisha timu ya nini? Ya taifa. Ndio ilikuwa big point. Nisikilize vizuri, ongea kidogo kisomi. Ilikuwa point kubwa ni hiyo. Sasa tunarudi, je, hao my influencer Tanzania Sport Influencer wapo kwenye hilo kundi ili tuipate hiyo nguvu ya kuhamasisha timu ya taifa? Swali la msingi hilo, wapo? Mfate Mandala muulize upo kwenye kundi, mfate Kizinga muulize, mfate Mzee Saluti muulize, mfate Kisugu muulize, mfate kila mtu muulize yupo, tuipate influence kubwa ya kuhamasisha kwenda kuipambania timu yetu ya taifa. Ndio big question, yani swali kubwa na la msingi kwa Kizinga, kwa kwangu mimi au kwa watu wote ambao swali la msingi tunauliza. Ndio maana Kizinga karudi kwenye pointi moja. Inawezekana BMT haelewi kinachoendelea kwenye lile group, si ndio hivyo? Kama vipi tukiuji, kwa sababu mimi binafsi mimi sipo, mimi nilijitoa muda mrefu. Mimi sitaki kumsemea mtu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni the big
Big point, influence ipo hiyo.
Awali usema question.
Big question, swali la msingi. Big question.
Tunaenda break, itarejea dakika chache zinazofuata. Bado tunatizama kesho ya Serengeti Boys. Utakuja kumsikia hapa